Kilichotokea, sisi kuna sehemu ambayo tulikuwa tumekaa, kwa wametuita, tukaenda watu wanne, kwamba njoo tusaidie. Lakini baada ya kwenda kwamba tusaidie, hatujua tatizo ni nini. Baada ya kufika pale tukakuta septic tank hilo la choo limefanya nini? Kuna watu wamedondoka mle ndani. Ikabidi msaada wa kwanza, jamaa wa kwanza ambaye ni Dennis akawa ameingia. Baada ya kuingia akawa ameingia mle ndani, ikabidi na mimi nimfuatie. Sasa baada ya kuingia ndani kana yeye nilikuwa nimemfuatia, kadondoka sasa na yeye ndani mle. Ikabidi sasa sina jinsi, nikasikia kifua kimenibana, hali ya hewa kama ikawa nzito mle ndani. Na mimi nikabidi na mwenzangu aliyekuwa amenifuatia nyuma yangu, nikasema bwana rudi nyuma, toka nje, hali huku ni mbaya. Ikawa ibidi nikawa nimetoka, ndio maelezo yangu ambayo nimekuta mle ndani. Nikamwambia bwana nyie, naomba mtu asiingie humu, watu watajazana mle ndani, hali ni mbaya. Kifua kwa imenibana, nikawa nimetoka. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu kwa hakika amekuwa amenilinda. Hata kama mimi ningekuwa mule ndani ningekuwa miongoni mwa watu hao. Na huyo jamaa mwenyewe akawa amenifuatia, akasema nataka niingie. Sasa msaada niliotoa akasema bwana msiingie humo ndani.
Jina naitwa Amiri Leonard, ni mhusika, niko hapa, nipo kule, msaidizi wa kule. Hili tukio lilipotokea walikuwa kwenye harakati za ujenzi. Sasa mmoja alikuwa ni fundi anapokezana na fundi mwingine. Kuingia pale ndani, sijui kilichotokea, sijui ilikuwa ni hewa, sijui ilikuwa ni nini, ndo akawa hajarudi tena. Huyo mwingine ni mtoto wa Benja na yeye ni ndugu hapa. Yeye aliingia kumsaidia yule wa kwanza. Kuingia mle ndani kumsaidia wa kwanza na yeye hakutoka. Huyo watatu mwingine naye alikuja kuwasaidia wale wawili waliokuwemo mle ndani. Kuingia naye watatu hakutoka. Sasa ndo tulikuwa tunajiuliza nini kimetokea? Labda ni hewa mle ndani au labda ni nini? Hatujaelewa kilichotokea mle ndani.
Kwa majina naitwa Sergeant Shabani Musa, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Naongea kwa niaba ya kamanda wa mkoa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Afande Zablon Muhuma. Mida saa 6 tulipata tukio la maokozi, kuna watu wamezama kwenye shimo maeneo ya Katoma. Kulu ya zamu na mtambo ZT 0040 ulifika eneo la tukio na kukuta watu kwenye shimo la Mama Pude, walienda kutoa ambao kwenye hilo shimo. Sasa walikuwa wanne, aliingia wa kwanza kwenye hilo tundu kwa ajili kutoa zile mbao, akapoteza, akakosa hewa kwa pumzi, akapoteza, akaanguka, akapoteza fahamu. Wa pili naye akaingia kwenda kumsaidia yule, naye akapoteza fahamu. Watatu pia akaingia kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wenzie, naye akapoteza fahamu. Mtu wa nne baada ya kuona lile tukio akapiga mayowe kwa majirani, wakaja wakavunja eneo la pili ya lile sinki, ilikuwa ni sinki la choo, wakavunja kupata tundu la pili ili hewa iweze kuingia ndani. Na sisi tukafika eneo la tukio, kuingia ndani tukakuta wale watu wameshapoteza fahamu, tukawatoa kwa ingiza kwenye gari na kuwapeleka katika hospitali ya mkoa government kwa ajili ya taratibu za matibabu zingine. Lakini kwa bahati mbaya kufika hospitali pale, baada ya kuchekiwa na madaktari, ikaonekana tayari wameshapoteza maisha. Na watu hao walikuwa ni wa kwanza anaitwa Dennis Philbert mwanaume wa miaka 40, na watatu anaitwa Ayubu Benjamin ana miaka 35, na watatu anaitwa Flavius Babirige ana miaka 30. Wote ni wakazi wa Katoma.